Kunashusha uwepo wa Mungu kwenye kusanyiko la Bwana. Kitu ambacho kipo kwenye kumsifu na kumwabudu Mungu. Unapomsifu Mungu, najua wakati mwingine tunasifu kwa kawaida. Waimbaji wanatulazimisha tunyanyue mikono. Waimbaji wanatulazimisha jamani tuinuke. Waimbaji wanatulazimisha jamani tueni sauti jamani. Kwa sababu hii ilikuwa ni kwaya ya wote. Hii ilikuwa ni kwaya ya wote. Sio walikuwa viongozi hawa waongozaji wa kusifu na kuabudu, wapigaji sawa na waimbaji sawa. Kama tunavyoona hapa wamejipanga, sauti ya kwanza, labda sauti ya pili, labda sauti ya tatu, jinsi ambavyo wamejipanga. Wakawa wanamsifu Mungu. Wakati mwingine tumekosa tahamu. Tukisema ibada ya kumsifu Mungu, asema ngoja waimbe imbe kwanza, nitaenda kukuta wameimba imba alafu nikutizie neno neno pale. Yaani maana yake tumekosa ile hamu na kujua umuhimu wa kusifu na kumwabudu Mungu. Hasa hawa ndugu walivyomsifu na kumwabudu Mungu, tunaona wingu la Mungu lilishuka. Tuliona uwepo wa Mungu kashuka, Roho Mtakatifu akashuka, akaanza kulihudumia kanisa. Na unafahamu uwepo wa Mungu kishuka, Roho Mtakatifu akishuka kuhudumia kundi lake, unafahamu nini inaendelea kwenye hilo kundi? Maana hata mtu ambaye asiyejazwa Roho Mtakatifu wakati huo, wakati Roho Mtakatifu ameshuka kama ile siku ya Pentekoste, hata wale wasiojazwa Roho Mtakatifu utashangaa wanaanza kukamatwa na nguvu za Mungu. Uwepo wa Mungu unashuka, nguvu ya Mungu inaanza kutanda kwenye kanisa, kwenye uwepo, kwenye kusanyiko lile la kumsifu na kumwabudu Mungu. Walikuwa wanajua kuna nini kwenye kusifu na kumwabudu Mungu. Kwa nini waliweka hii siku? Kwa sababu waliweka nafasi ya kila mwamini awe anajua kuimba sauti ya kwanza, awe anajua kuimba sauti ya pili, awe anajua kuimba sauti ya tatu, awe anajua kuimba sauti ya nne, awe anajua kuimba hata sauti ya sita kama ipo. Wote wakusanyika pamoja wamsifu Mungu, mwenye sauti ya kukoroma, mwenye sauti ndogo, mwenye sauti ya vipi yasiyoeleweka, lakini wamsifu Mungu. Walivyomsifu Mungu wasema haleluya, sifiwe Yesu, ainuliwe Bwana mabwana, alitutoa Misri, alitutoa mahali mbalimbali na ametufikisha mahali hapa. Mungu alionisaidia mwaka jana, Mungu alioinua watoto wangu, Mungu alioniponya na ajali, Mungu alioniponya na magonjwa, Mungu alionipa afya njema mpaka nimefika uzee huu, Mungu alionisaidia mtoto wangu, Mungu alionipa uzao ambapo nimekaa miaka mingi 10, miaka 20 bila uzao, Mungu alionisaidia kunipa watoto. Kwa hiyo unasema haleluya, unafunika. Huhitaji kuambiwa na mtu yeyote, hahitaji kuambiwa na mtu yeyote kwamba inua mikono, piga magoti, inua sauti, kwa sababu unajua ni wakati wa kumshusha Mungu sasa na kumuinulia sifa zake. Kwenye pointi hiyo, unapomshusha uwepo wa Mungu, ukame ule wa kiroho, ukame wa kiroho ule ukavu. Kuna watu hawana bubujiko. Zamani tulijulikana kama dini fulani ya kulialia, mnakumbuka? Tuliitwa watu wa kulialia, mnakumbuka watu wa Mungu? Ya, uwepo wa Mungu. Yaani uwepo wa Mungu ukiingia hakuna ustaarabu, hakuna umevaa suti, umevaa gauni nzuri. Uwepo wa Mungu ukiingia unanyenyekea, unashuka, unashuka kabisa, uwepo unanyenyekea mbele za Mungu. Na Mungu anapoona mtoto wake amenyenyekea, ameshuka chini, amesema hakika ametambua nafasi yangu kwenye maisha yake. Sasa anapokushuka ule ukame wako wa kiroho, kuna watu wakikame kiroho kabisa, hata mkianza kuomba Bwana Yesu nakushukuru, huo ni ukame wa kiroho. Akijaribu kuomba hata nyumbani kwake, Bwana Yesu, kwanza anaombea kwenye neti, Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Haleluya, haleluya. Oh, jana nitakuja jana. Anaanza kuota tayari vitu vya jana, anaanza kuingiza leo. Yaani kuna vitu vinaanza kuvurugana. Mwingine mkianza kusema tuanze kuingia kwenye maombi, tuanze kuomba Mungu sasa hivi, saa hii utashangaa kuna mtu anakaa chini, anakaa chini tu. Anakaa chini. Ameinama hivi, unafikiri anaomba, kumbe amelala. Ukavu wa kiroho. Lakini uwepo wa Mungu unaposhuka kwenye hema la Mungu au kwenye maisha yako, huo unaamini kwamba ukavu wa kiroho unaondoka. Lile bubujiko la kiroho linaanza kuingia tena. Unaanza kusikia furaha, unaanza kusikia amani, unashangaa nguvu zinakuja. Unapita kwenye changamoto ngumu, lakini unasikia kutiwa nguvu. Majaribu hayatakuacha, yatakuja tu, utapigizwa tu. Watu watasema huyu ni mchawi, nilimuona kwenye ndoto ananiloga. Kwa hiyo mateso anayopitia ni mapigo. Wengine watasema huyu amemkosea Mungu, kama Ayubu. Tunasoma habari za Ayubu. Wanasema wewe umemkosea Mungu, huwezi kupita majaribu kama haya kama hujamkosea Mungu. Lakini wewe unajua mimi sijamkosea Mungu, huu ni wakati tu nimeamua kupigwa tu na nimepigwa na mambo, lakini najua napita, saa ipo ya kuvuka hatua hii.
Sasa huyo ni mtu ambaye amejaa nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu. Ukavu wa kiroho hamna. Lakini kama uko kwenye ukavu wa kiroho, utakuwa na tabia za ajabu ambazo hatashindwa kuzielewa, tabia ambazo si za Mkristo kabisa. Ukiguswa kidogo, ukifanya nini ni tatizo. Mkavu, mkavu. Kama mnavyojua mti mkavu, mti mkavu ukivunja unavunjika. Ukiufanya hivi, ukiuchoma moto unachomeka haraka. Ukifanya hivi ni haraka haraka kwa sababu ni mkavu. Lakini mti mbichi, kwanza kuchoma, huwezi kuwashia moto kwenye kuni mbichi, huwezi kuwashia moto kachukua jani hapo la miti hiyo hapo kaenda kuwashia moto, haipo hiyo, sio formula ya kuwasha moto. Ndio maana nashangaa mikoa mingine wanajaza watu sana matamasha kusifu na kuabudu, kwa sababu wanajua nitakapofika pale ukame wangu wa kiroho unakauka, unaondoka, inakuja chemichemi zile, nirejeshe furaha ya wokovu wangu. Kama ayala aioneavyo kiu maji, na mimi naona kiu, nataka nimsifu Mungu, nataka nimwabudu Mungu, nishuke nimwambie Bwana, wewe ni mkuu mno, wewe ni mweza wa yote. Yaani ukae kwa mwana. Hii haina mzee, hii haina vijana. Wakati mwingine unaweza kufikiria mambo ya kijana jana tu anaruka ruka. Hapana, wazee wote wa Israeli wakakusanyika pamoja, uwepo wa Bwana ukashuka wakati wanamsifu Mungu, wakamsifu Mungu, wakamuinua Bwana, na Bwana akainuka na akaenda akawahudumia. Msifu Bwana, acha maziara. Kuna hapa hatuzungumzi kuhusu maombi, hiyo acha nayo kwanza. Tunazungumza kusifu na kuabudu, achana na kuomba. Hapa tuzungumzi kuomba, tunazungumza kusifu. Kuna watu wanajibiwa kupitia kusifu. Kama ulikuwa na ukame wa kiroho, umekauka, huna furaha, umeacha kwaya, umeacha kuja Jumatatu, umeacha kuja Jumanne, umeacha kuja Jumatano, umeacha kuja Alhamisi, umeacha kuja Ijumaa, umeacha kuja Jumapili, unakuja unavyotaka. Jumapili ndio siku yako ya kufua, ndio siku yako yani ndio na ratiba ya kwenda kushangilia mpira, na jana umefungwa, una maumivu, sasa hivi umenuna. Huo ni ukavu wa kiroho. Haununi kwa mambo ya Mungu, umenuna kwa sababu watu wamefunga. Watu wameingiza siku yao, wewe unanuna. Watu wamefanya mambo yao, wewe umenuna, umekaa hapa na mpira wenyewe umeangalia kwenye TV. Unakasirika. Huo ni ukavu. Lakini mtu ambaye si mkavu wa kiroho, unaacha ibada kwa sababu ya mpira, ni mambo ya ajabu. Na niliwaambia, acheni waimbaji, na narudia tena hili, nimelisikia kulikumbushwa tena. Waimbaji, jalini mambo ya nyumbani kwenu kwanza kabla ya kukimbilia mambo mengine ya nje. Jali mambo ya nyumbani kwako kwanza. Hapo ndio unapolelewa, pale ndio ulipokuwa. Kama mtu ambaye ni mkomavu, lazima ujali. Unapoondoka hapa, unaangalia ratiba nyumbani kwamba inakaaje. Unajali kwanza mambo ya nyumbani kwako, sio peke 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 peke. Si ndio maana yake nini? Peke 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 unakimbia. Jali mambo ya nyumbani kwako kwanza, alafu ndio Mungu atakubariki. Huwezi kubarikiwa hivyo hivyo tu unazarugi vitu vya nyumbani kwenu, hauwezi. Kuna mwingine ananiambia mimi sina kanisa, mimi nasali lolote lile tu, mimi nimeokoka nasali kanisa lolote tu, nitakapofika nasali. Kwa hiyo mimi sina mahali popote pa kulelewa, mimi nipo. Wewe ni mpagani tu kama wapagani wengine. Narudia tena, sijakosea. Wewe ni mpagani tu kama wapagani wengine. Huwezi duniani hapa aliyotoka kimiujiza ni Yesu peke yake, lakini pia alitoka kwa Mariamu. Hajatoka tu hivyo hivyo. Lazima kila mtu ana mzazi anayemlea. Kuna mzazi anayemlea. Hauwezi kukua na huwezi kusema nimeokoka alafu uko hewani tu, uko hewani. Kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa na mtondogo. Yaani wewe tu sasa wewe saa umekufa, tutakujua wewe ni wa wapi. Ukifa tu wewe tutajua wa wapi. Mchungaji wako atakaye kuzika ni nani? Nani atakuzika? Tuseme hivyo basi. Nani atakuzika? Utazikwa na manispaa, basi sawa, manispaa ikuzike. Lazima tuwe na mahali ambapo tunafanyaje? Tunalelewa.